Tunapoongelea Luiza Mbutu, wengi story inakimbia kabisa moja kwa moja kwenye muonekano wake wa hivi sasa. Tunafahamu pia hivi juzi kati hapo kuna baadhi ya media zilifanya naye mahojiano. Sasa baada ya kufanya mahojiano, watu walienda moja kwa moja kwenye muonekano wake wa hivi sasa, kwani inaonekana kama ngozi yake imefubaa hivi kutokana na matumizi ya mkorogo yale alikuwa anatumia zile dawa za kujichubua ili uweze kuwa mweupe. Sasa ukiangalia muonekano wake wa zamani na wa hivi sasa, kweli kuna tofauti mkubwa sana. Sasa kila mtu alikuwa anaongea lake, unaona, kupitia kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia aliweza kusema ni kiasi gani cha pesa ambacho alikuwa anatumia kuweza kutumia mkorogo huo. Sasa watu wengi waliweka katika engo tofauti, wengine waliona kama alikuwa anapoteza pesa nyingi na mwisho wa siku amezidi kuharibika tu, lakini wengi waliongea sana. Lakini pia yeye mwenyewe alidai ya kuwa tayari ameanza matibabu, kwa hiyo anaomba Mungu atamsaidia na atarecover na kurudi katika muonekano mzuri zaidi. Sasa kuna dada mmoja hapa, huyu anaitwa Queen Cosmetics TZ, akaunti yake ya Instagram hiyo. Yeye bwana ameamua kujitolea kumsaidia, na kumsaidia huko tumeona kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuweka picha ya kwake yeye pamoja na Luiza Mbutu, kuandika ujumbe huu. Acha nikusomee ujumbe ambao ameuandika. Ameandika hivi: such a beautiful soul, leo nimepata mgeni wangu inshallah. Tumeanza rasmi hatua zetu za ngozi na nimemshauri pia afike kwa Mariam Papillon tuweze kumsaidia. Mungu awabariki nyote mlionitagi na kunipa namba. Kimuonekano she's not that bad. Nadhani poda anayotumia pia au kamera za watu. Sasa huenda hata kamera za ile siku wakati wanafanya mahojiano labda hazikuwa ziko hivyo ambavyo anamaanisha huyu dada, lakini pia amesema hata poda ambazo alikuwa anatumia huenda zilimfanya ile siku aonekane vile, lakini sio kwamba anatisha hivyo sana kama tulivyoona zile picha. Na hata ukimwangalia hapa muonekano wake sio kwamba unatisha sana tofauti na zile picha ambavyo zilikuwa zimesambaa. Sasa huenda ni kamera bwana. Amejitolea kuweza kumsaidia, lakini pia amesema afike kwa huyo kuitwa Mariam Papillon ili waweze kumsaidia vizuri na kurudi katika hali yake. So tunaomba mambo yaweze kwenda mazuri na tumuone katika muonekano mwingine tofauti kabisa. Bwana, hii ni Msasa Media. Basi hakikisha umetufollow kupitia Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kote huko tunapatikana kama Msasa Online, lakini pia tuko na YouTube channel kwenda kwa jina la Msasa Media. Na ulikuwa na mimi Kevohard. Tukutane tena wakati mwingine. Msasa kisasa zaidi. Ciao.